Na huko Kenya, azma ya naibu wa rais William Ruto kuwania urais mwaka 2022 imezua hisia mseto miongoni mwa wanasiasa na Wakenya. Haya yanatokea siku chache baada ya aliyekuwa naibu wa chama cha Jubilee David Murathe kusema William Ruto hafai kuwania urais mwaka 2022. Ni kauli iliyozua mgogoro ndani ya chama tawala cha Jubilee. Hapa Ubabdi amezungumza na mchambuzi wa masuala ya kisiasa huko Kenya na kutuletea taarifa hii.
Mzozo ndani ya chama tawala cha Jubilee nchini Kenya inaendelea kutokota tangu aliyekuwa naibu mwenyekiti mshikilizi wa chama tawala cha Jubilee David Murathe kumshambulia kwa maneno naibu wa rais William Ruto akidai kuwa anapaswa kustaafu pamoja na Rais Uhuru Kenyatta muhula wao ukikamilika, na endapo atasisitiza kuwania urais basi ataelekea mahakamani kupinga ari yake. Hata hivyo, mchanganuzi wa masuala ya kisiasa nchini Kenya Herman Manyora anafafanua mzozo huu katika chama cha Jubilee na unaashiria nini katika uhusiano wa Rais Uhuru Kenyatta na naibu wake William Ruto.
Wenyewe wanasema uhusiano wao haujabadilika, bado imara, lakini wandani wao wamekuwa wakizozana. Hapo awali ilikuwa wandani wa William Ruto wakikabiliana na wandani wa Raila Odinga.
Kauli ya Murathe kuhusu siasa za urithi za mwaka 2022 ziliibua hisia mseto ndani ya Jubilee, wachanganuzi wa masuala ya kisiasa wakihoji ametumwa kutuma ujumbe.
Ukweli ni kwamba Murathe ni mwandani wa karibu sana wa Rais Uhuru Kenyatta. Ukweli wa pili ni kwamba ushawishi wa Murathe ni wa hali ya juu sana katika taifa hili la Kenya. Katika siasa za Kenya, anachosema Murathe watu wanakisikiza kwa makini sana. Na ukweli mwingine ni kwamba si rahisi sana mtu kusema mambo anayosema Murathe hivi bila kuwa na wazito nyuma yake. Haiwezekani.
Mwaka jana mwezi Machi, maridhiano maarufu The Handshake kati ya Rais Uhuru Kenyatta na kiongozi wa chama cha ODM Raila Odinga ukidaiwa kuzidisha mzozo katika chama cha Jubilee.
Ifahamike hivi kwamba kabla ya Raila na Odinga kusalamiana pale tarehe 9 mwezi wa 3, nafasi ya Ruto ilikuwa wazi kuingia Ikulu. Hakuna, sidhani kuna mtu hata Raila ambaye angeweza kumshinda Ruto 2022. Ilikuwa ni wazi sana. Lakini pindi tu waliposhikana mikono kusalamiana, baada ya ile kumbate mambo ikaribika. Kwa hivyo hii ndio inazoa, hii ndio imewasha moto katika chama cha Jubilee. Maanake nafasi ya Ruto ilikuwa wazi kabisa.
Na japo Rais Uhuru Kenyatta amewahimiza wanasiasa kuzingatia masuala ya maendeleo badala ya kupiga siasa za mwaka 2022, baadhi ya wanasiasa wa Jubilee wamemtetea naibu wa rais na kutaja kauli ya Murathe kuwa inatishia utangamano uliopo katika chama cha Jubilee. Hubbah Abdi, Sauti ya Amerika, Nairobi.